Kwa mapambano bado yanaendelea. Hilo tu.
Safi sana, asante sana kaka.
Asante.
Asante. Moja kwa moja tunaenda kuangalia mapambano mengine. Please naona usitoke katika runinga yako, maana mambo hapa yamekuwa ni mambo waka waka, mambo ng'ari ng'ari. Wacha tuangalie hapa mapambano haya ambayo bado yanazidi kujia, ni ngumi, ngumi ya moto. Usitoke katika channel yako. Moja kwa moja ni Kasumulu TV, tuko live hapa bila chenga. Hakikisha una subscribe matukio haya ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Asante sana, Mungu akubariki. Mwa.
Tuwape tano basi. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Asante. Raundi ya kwanza. Nimesema kwenye kamba kuweni makini. Raundi ya kwanza. Raundi ya pili. Raundi ya pili. Wako kwenye mgongo wake na mchanga.
Ndugu mtazamaji, unaona ngumi zilikuwa ngumi, Watu wameweza kurushiana makokoto. Ukisikia makokoto yanakokotoa kweli kweli. Na unaona hapa mtu alikuja yuko vizuri, ghafla tena unaona nyanya zinaanza kutoka katika ulimi wake. Ni namna gani ambavyo ngumi ilikuwa ni vita. Ngoja tu.
Ulingo huu ni wa moto. Ulingo huu ni wa moto. Nasemaje? Hapa sasa hivi anza mazoezi. Tunakwenda kumtangaza mshindi wa ngumi za leo. Wanamwita Tembo kama Tembo, wanamwita Omari Mwambene. Nadhani afe beki afe kipa, alafu wa tisa na wewe Mwambene Omari ukafanya tizi wa tisa, mtakana Gazabu Fenki ambaye ndo alikuwa refari wenu, tutajenga maana leo ametuletea figisu, ndio maana mjakamilisha mpango wetu, lakini mshindi wetu huyo ndo mshindi wetu wa leo. Tupeane hai hapo.
Ndugu mtazamaji, kama unavyozidi kuona huku kulikuwa na mpambano, na hapa tunakutana mshindi ambaye ameweza kushinda kwa ngumi nzito nzito zenye uzito mkubwa, wanaita nyuklia kutoka boda Kasumulu. Kijana yuko vizuri, ukiangalia ametisha, ni mrefu, ana kila sifa ya kushinda. Wacha tupige story mbili tatu ili tujue ya kwamba amepiga ngumi ilikuwa inaitwaje. Kaka, mambo vipi?
Poa tu.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Omari Mwambene.
Omari Mwambene.
Ndio.
Naona leo ulikuja na ngumi nzito. Ngumi yako ambayo ulikuja nayo leo ilikuwa inaitwaje?
Ndukube.
Ndutube.
Ndukube.
Ndutube.
Ndio.
Na katika mapambano umepambana mapambano mangapi?
Hili pambano la pili nadhani.
Ila pili.
Ndio.
Na vipi matokeo yako, umeweza kushinda vipi?
Nimeshinda yote mawili.
Yote umeshinda.
Ndio.
Vipi unamwambia nini mpinzani wako ambao leo umekutana naye na bado anataka kukutana na wewe tena? Una jambo gani la kumwambia?
Jamaa anajua afanye mazoezi, anajua.
Anajua.
Ngumi anajua, anajitahidi.
Anajitahidi.
Afanye.
Na pia mashabiki ambao wako upande wako, una jambo gani, watarajie nini hasa?
Mimi mashabiki zangu cha kwanza niombe radhi kwa nilichofanya. Maana sidhani kama nitegemea kucheza game kama hili, lakini ndio hivyo nimecheza hivyo japo nimeshinda, lakini sio ushindi ambao mimi nafurahia. Nilitaka nicheze ngumi za kiwango cha juu, lakini nikacheza mchezo wa jamaa, sio mbaya. Tutajitahidi game zijazo tutacheza.
Utacheza tena.
Ndio tutacheza.
Safi safi sana. Moja kwa moja tunaenda kukutana na mpinzani ambaye yupo hapa, ambaye pia naye tupate maoni matatu. Kaka, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Afe beki, Afe kipa.
Afe beki, afe kipa. Na katika mechi hii amekufa beki ama amekufa kipa?
Hapa amekufa kipa.
Amekufa kipa.
Amekufa kipa.
Ambaye ni nani huyo?
Ambaye ndo mwenyewe Afe beki huyo huyo.
Safi sana. Katika kupambana kwako, huu ni mpambano wa ngapi?
Sema nini wanangu?
Naam.
Mimi nimekurupushwa tu. Umeona? Nilivyokuta mshikaji ambaye amemkimbia huyu jamaa, nikaona kwa nini sasa jamaa ajitambe kwenye la ndani ya ulingo kwamba yeye atoke na ushindi wa mezani. Natakiwa mtu atoke jasho.
Atoke jasho.
Na kweli katoka jasho, waliona wameona kapasuka.
Kapasuka.
Umeona, mimi ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwenye mpambano huu. Mwalimu wangu jamaa alinifundisha, lakini nadhani mambo bado ilikuwa hajaingia vizuri kwenye akili.
Na naona hapa wakati unaongea unafumba macho. Vipi, tayari umeshakufa ama namna gani?
I say hizi ngumi zilikuwa nzito.
Ziko nzito.
Ukisikia ngumi nzito zilikuwa ndo hizi. Wala mimi mwenyewe sikujiandaa kupata ngumi kama hizi.
Vipi una
Ila sasa mimi napenda kumwambia mpinzani wangu kwamba nataka mapromota kama unasikia hii hapa, watu andae pambano nyingine.
Naam. Naam.
Nadhani kichwa changu nitakuwa nimekiandaa sawa kupokea ngumi nzito, kwa sababu mimi nilikuwa natoka nyumbani nilikuwa sijajiandaa kupata ngumi nzito kama hizi. Nasema mashabiki wenyewe wameona kama kulikuwa pia ngumi mpaka mnashuka chini. Mpaka sasa hivi kichwa kina yani kinayumba. Bado hajakaa sawa.
Ndugu mtazamaji, wacha tupige story mbili tatu tujue alikutana na ngumi aina gani hiyo ambayo imemtoa wenge na mpaka sasa hivi anashindwa kuona. Tunaona anaongea amefumba macho. Anahitaji msaada gani? Kaka, ili kuweje kuweje?
I say hii ngumi ni nzito.
Ni nzito.
Nasemaje?
Na
Nasemaje? Omari, hii hapa haijaisha mpaka iishe. Nasemaje Omari? Haijaisha hii mpaka iishe. Maana sidhani kama kichwa kitapona leo hiki mpaka kesho hiki.
Baba, wanasema usiige michezo hii. Hii michezo kama sio mfanya mazoezi usihige, maana kuna wengine wanakata moto humu humu uwanjani. Na hapa tumeona mawili matatu kutoka kwake, na kaka huyo amepewa mitutu mizito mpaka amekata. Ngoja tupige moja kwa moja kwa referee. Referee, tusogee hapa tupige story mbili tatu. Referee, nimeona mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana, hususan mchezo huu wa mwisho. Una jambo gani la kuambia hawa vijana walikuwa na kipaji chao hapa?
Mimi kwanza nawashukuru kwa kujitokeza kwa kucheza ngumi. Mabondia hawa walikuwa wanacheza bigi mechi, wote ni mabondia wazuri, wamecheza vizuri, japokuwa mmoja kapigwa kwa KO. Ni moja ya mchezo. Mimi nawashauri wafanye mazoezi ili siku nyingine waperform vizuri.
Waperform vizuri.
Ndio.
Na nimeona anasema ngumi aliyokutana nayo ni ngumi ambayo ilikuwa ni sio ya kawaida, maana anajiita hafe kipa hafe beki, anasema kipa amekufa, manake magoli yameingia. Je, una jambo gani la kumshauri mchezaji huyu?
Mimi namshauri afanye mazoezi, ajipange, wakati mwingine ataperform vizuri.
Ataperform vizuri.
Ndio.
Asante sana. Pia una jambo gani la kuambia watazamaji ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia kipindi chetu cha Kasumulu TV?
Mimi nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutushuhudia mabondia wetu. Hilo tu.
Na pia watarajie nini wilaya hii ya Kyela? Vipaji hivi vitakuwaje kwaje endapo kama michezo hii itaendelea?
Mimi naona watarajie mambo mazuri. Vijana wengi wanajitokeza na kuja kujifunza ngumi. Baadaye tutakuwa na mabondia wazuri sana wilayani Kyela. Hilo tu.
Asante sana.
Asante.
Asante. Ndugu mtazamaji, nimekwambia kulikuwa na ngumi nzito, ngumi nyuklia zimeweza kumsambaratisha mtu akili haijakaa sawa sawa, na mpaka anavyoongea macho anafumba. Ni namna gani ambavyo kipa ameweza kufa, na baada ya hapo ni mwendo wa magoli kuingia. Usitoke katika chaneli ya Kasumulu TV, maana hii ngumi mkongoto huu ulikuwa si wa kawaida.